Bana, huko nchini Nigeria bado mambo na yenyewe yanazidi kuwa mabaya zaidi. Katika swala la moto, basi kijana mmoja amesikika akiwa analia sana baada ya pesa zake alizokuwa amezihifadhi ndani ya nyumba basi kuweza kuungua pamoja na nyumba yake. Basi wa Nigeria wengi wameanza wengine kumcheka na wengine kumpa angalau hope kwamba kile ambacho amekifanya basi kinaweza pia kikawa ni maisha mapya baada ya ili ambalo limetokea kwa sasa. Kuna mmoja kati yao akasema kwamba hebu mtafuteni kwa ajili yangu, find him for me. Lakini pia mwingine akasema kwamba this is so sad, there is anyone who can locate, at least we could help in any little way. Yani mtu yoyote ambaye anamjua angalau basi wafanye mchakato wa kumsaidia kwa namna yoyote, angalau wafanye kuchangisha pesa. Haya mambo sio kwamba yapo kwetu tu, hata katika nchi za wenzetu huwa wanachangisha pesa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Okay, mwingine pia akasema kwamba don't cry, thanks God for life, money will always come, the most important thing now is life and health. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kumwambia kwamba asijaribu kulia kwa sababu kitu ambacho amebaki nacho ni cha muhimu zaidi, hususan katika swala ambalo ana uhai bado, lakini pia ana afya. Lakini pia mwingine akaja akasema kwamba first time I'm seeing burnt offering, yani kwa kipindi kingine ninajaribu kuona kwamba kitu kilichochomwa, yani sadaka iliyochomwa, offering ni kama vile sadaka. Mwingine anasema kwamba so sad, yani kwamba ni kitu cha kusikitisha sana kulingana na kwamba tukio hilo lilivyotokea. Lakini pia mwingine kwamba akasema hivi, this was me when my house was demolished without any notice, all my second business was under the ground. Yani anamaanisha kwamba kuna kipindi ambacho hata yeye mwenyewe pesa yake pamoja na biashara yake iliweza pia kuungua na vitu vyote viliishia kwenye ardhi. Mwingine akasema kwamba this is so sad, yani kwamba ni hali ya uchungu sana. Mwingine akasema kwamba benki will replace the money, kwamba benki inaweza ikachukua pesa hizo na ikamrudishia pesa nyingine. No, na only me seeing skeleton inside the van. Yani anasema kwamba mimi mwenyewe ninajionea tu skeleton au ni mtu mwenye mifupa ndani ya van. Van ni yale magari madogo madogo fulani hivi ya kubebea aidha nyama au vitu vingine ambavyo vinakuwa vinasafirishwa kutoka sehemu moja within the town, yani hapo katika mji hapo hapo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii huko nchini Nigeria. Bye bye for now.